Yes, mambo vipi? Jina langu naitwa Lupyana Classic, mnyamwezi fulani ambaye nakusanua vitu vingi ambavyo wewe huvifahamu. Tukiachana hapa tunakutana pale Radio 1 89.7 siku za Jumapili saa 12 mpaka saa 1 katika kuhakikisha kuinua na kusapoti vipaji vya watoto. Au sio bana? Leo bana, nadhani mnafahamu tulikuwa kwa Manyaunyau, nikatoka pale nikaleta mieyusho, nikaenda kwa Dr. Tazi Genius. Baada ya pale walipigana na nini, mambo kama mengi kidogo, lakini kama kawaida tunaendelea kuangalia upande wa tiba asili huku kuna kitu gani, vitu ambavyo huvifahamu, una matatizo mbalimbali ambayo yanakusumbua, matatizo ya uzazi, matatizo ya ndoa na nini, kila kitu ambacho kinakusumbua, basi mimi nahakikisha na kusogezea watu ambao wanaweza wakawa msaada kwako na ukaweza kupata msaada. Kwa hiyo nadhani unakiona kitu ambacho nimekishika hapa mkononi. Mtazamaji, nadhani unakiona hii ni chupa. Hii ni chupa, sijajua ya kinywaji gani, lakini baada ya kutumika ikawa tupu, na tunafahamu hii chupa ikidondoka hata kwa bahati mbaya lazima ivunjike. Sasa ikivunjika maana yake haiwezi kurudishika, na ukiangalia mdomo wake huwa unakuwa ni mmoja hapa juu na hapa huwa panakuwa pana sealed, lakini pamefunguliwa, lakini kitu kilichopo ndani ni fundo ambayo imefungwa, lakini ina vidubwana kama miti. Ni nadhani ni dawa hii bila shaka, kwa sababu huku kama ina kifundo chekundu. Kwa hiyo swali ambalo mimi najiuliza, najua hata wewe unajiuliza hivyo hivyo kwamba hichi kitu kimeingiaje hapa ndani. Lakini sio hicho peke yake, kuna dawa nyingine ziko hapa, lakini pia kuna chupa nyingine ziko hapa. Ina kazi gani na inatumika vipi na kazi yake kubwa ni nini na imewekwaje humu? Nadhani tuko na mwanadada hapa ambaye kwa mara ya kwanza nakutana na mtaalamu ambaye ni mrembo, tuseme tumpe maua yake, ni mrembo by the way, lakini ni mganga ambaye ni mwenye umri mdogo tofauti na waganga wengine. Je, tutamuuliza hapa baada ya kuja jijini Dar es Salaam, kuna waganga wengi sana, amejipanga vipi? Na yeye mkoani kabisa ni wapi? Kwa hiyo tutaenda kufahamu. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Hongera sana, umependeza.
Asante, nashukuru.
Kuna watu kwa mara ya kwanza wanakuona, wanajiuliza huyu mbona huenda hatumfahamu, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Doto, Mashaka, mzaliwa wa Bariadi Gamboshi. Ndiyo, na kazi hii nimerisishwa na bibi yangu. Ndiyo.
Okay, Doto kutoka Bariadi.
Ndiyo.
Okay, Doto bana, kuna vitu vingi sana ambavyo nimevikuta hapa. Mimi kama mimi nimeshtuka.
Ndiyo.
Tunafahamu huu udi ukichoma huwa unaita mizimu tunasema, au majini. Ni mizimu au majini?
Majini, mizimu, vyote ni vile vile.
Na wewe una mizimu au majini?
Mimi nina mizimu, mizimu yangu hiyo na pia ndiyo majini yale yale.
Hakuna utofauti kati ya mizimu na majini?
Hapana, hakuna utofauti, ni yale yale, kwa sababu ukiomba kitu kinakuja, na majini pia anatoa pesa, na hata hiyo mizimu bila hayo majini hamna kitu kitakachotokea.
Okay, kwa hiyo ukichoma hivi, mbona sasa umechoma alafu hayajaja, au kuna namna nyingine unajiongeza?
Nimechoma tu kwa sababu yani najisikia kama kichwa kinaniuma.
Okay. Nikajua ukichoma tu yanakuja au bila kuitwa.
Hapana, hapana, hapa ni lazima tuende ofisini, na kuna sehemu ambazo ukigusa kweli anakuja na unaongea nayo muda huo uongei na mimi.
Hakika?
Wallahi.
Bana, mimi nitaenda itabidi tukawaite, mimi nina shida sana. Lakini pia kuna Watanzania wanakuangalia hapa, wana matatizo mengi sana. Huyo jini akija anaongea Kiswahili au anaongea Kilugha?
Anaongea Kilugha, mimi nipo nitakutafasiria.
Aha, okay.
Yaani ni kitu kama chombo fulani hivi kinaongea, mimi nakuwa pembeni nakuwa nakutafasiria.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, yaani ni kama
Yaani kinakuwepo kitu pembeni ambacho kinakuwa kinazungumza alafu wewe unatafsiri.
ndio mimi nakutafasiria, lakini inabidi uwe na moyo kwanza. Maana kama huna moyo huwezi ukaingia humo. Yaani niseme tu kwamba ni nyoka pia anaongea, anavyoongea yeye na mimi ndio nitakutafasiria. Kwa hiyo inabidi ukiwa na moyo mgumu na pia una siri, ndio mimi naweza kukufikisha kwenye chumba changu kuongea nao.
Bana, kwa mara ya kwanza mnasikiaga waganga waganga. Leo nadhani mmemuona chuma hichi hapa kutoka Bariadi. Bana, unaona chupa hii, lakini nimeambiwa kuna nyoka. Jiulize hichi kimeingiaje hapa, lakini hivyo nadhani tutafahamu. Kwa hiyo ni nyoka yani kama nyoka tunaowajua sisi au kuna au ni ukoje?
Ni nyoka, ni mkubwa, mnene, mweusi.
Ni wa kawaida au ali?
Ni wa kawaida, lakini kwa mtu mbaya pia anakuzuru kama ni mtu mbaya, lakini ila kama ni mtu mzuri hawezi akakuzuru.
Bwana, siku moja bwana Watanzania watatamani tukija tukamuone bwana.
Haina shida. Ndio.
Bana, kommentini hapo. Siku moja nikija hapa tukamuone. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tunatamani kujiuliza. Kwanza wewe ni kabila gani?
Mimi Msukuma Bariadi Gamboshi.
Gamboshi.
Ndio.
Msukuma. Na tunafahamu Wasukuma wengi ukiona amekupa dawa hiyo, dawa hiyo usipofanikiwa basi wewe ulikuwa huna imani kweli kweli.
Ndio hivyo. Na kwa nini nikupe dawa afu usifanikiwe na wakati mimi ndio nimekupatia? Kwanza mimi dawa yangu inatoa majibu kuanzia muda huo huo ulioitumia.
Muda huo huo.
Yaani muda huo huo, yaani hamnaga kusubiri ati baada ya siku ngapi, mara sio kaoge siku ngapi. Mimi kwangu ukija unahitaji mali, ni lazima nikupatie dawa kabisa ambayo dawa hiyo nina uhakika nayo. Na masharti nitakayokupatia ukayafanye kweli utafanikiwa.
Kwa hiyo mtu akija anahitaji mali, anahitaji utajiri, yani anafanikiwa na anapata pesa nyingi sana.
Na anashika pesa nyingi.
Na mfumo wa kupata pesa, labda unaweza ukatuibia siri kidogo, mfumo wake wa kupata pesa unakuwaje? Yani anakuwa anawazikuta sehemu au mambo yake yanafunguka ili aweze kupata. Maanake kuna vitu viwili tofauti hapo, kupata mvuto wa kufanikiwa kwenye mambo yako yaende sawasawa, lakini kuna mali zile za shortcut tunaita kwamba unapewa masharti fulani, unaenda asubuhi unachukua hela zipo kwenye kindoo, sijui kwenye kitu gani. Mali unazozizungumzia wewe ambazo mtu anaweza akapata ni mali gani?
Yaani hapa yeye akija, kaja kabisa, kaja yupo serious, ananiambia dada Doto, mimi nahitaji utajiri. Mimi nitamfikisha kwenye hiyo sehemu, ataongea nao, watakavyomuomba yeye ndivyo atakavyoweza kuvitoa. Na kufanya kwake atapewa kama ni masharti ya kutokufanya mapenzi na watu wengine aina yoyote ile. Kweli asipofanya nao atafanikiwa. Kuna jini ambalo lenyewe itakuwa linakuja, atakuwa anafanya nalo mapenzi, akishafanya nalo hivyo pesa atakuwa anazikuta kitandani, lakini ni kasoro tu asije akasubutu akafanya mapenzi na mtu mwingine aina yoyote ile.
Haya jamani, mnaohitaji pesa za shortcut, nadhani tulikuwa tunasikia kuna watu hawatakiwi kuoa, baadhi ya masharti mengi walikuwa hawatakiwi kujihusisha na ndoa au kufanya mapenzi. Lakini la kufanya mapenzi nilikuwa nafahamu kwamba unaweza ukafanya mapenzi lakini hutakiwi kuoa. Lakini hapa sasa ndo nakuja kujiuliza, lakini hata kama wewe una ndugu yako ana mafanikio makubwa sana lakini hajawahi kuoa, hajihusishi na masuala ya wanawake kabisa, basi ujue kabisa nikaamua kujitoa yeye kama yeye. Kwa hiyo nyinyi kama familia hamuhusiki. Kwa mtu ambaye anamiliki mali za kuto kufanya mapenzi na mwanamke, kuna masharti mengine nje ya hayo kuto kufanya mapenzi na binadamu?
Ndio.
Yaani licha ya kuto kufanya mapenzi kuna masharti mengine yapi hayo tena?
Ndio. Yaani haruhusiwi kumsaidia hata kama ni mama yake mzazi au kupeana na watu mikono. Eti mtu atoe kiganja chake hata kama ni salamu apeane naye hivi mkono, hapana. Na ikihitajika atoe kafara nyingine, aidha kuna wale wadada wadada unakuta wako baa, mwanaume anaenda pale, alafu pale pale yule mdada akishatembea naye yeye atatumia kile kitambaa chake, lakini kumbe akisha nani hivyo mtoto wa kike kama kumfutia kwamba akamaliza kufanya naye lile tendo, yeye anakwenda kile kitambaa anaenda kufanya mazingira anayoyajua yeye.
Hey.
Yule mdada kama ikitokea kama akibeba ujauzito au amuue kabisa au abebe mimba kwa yule mtu aliyefanya naye lile tendo, na ile mimba baadaye ije kuharibika tu, nayo pia itakuwa ni kafara mojawapo, au la afe yeye kama yeye. Kwa hiyo hali watu wengi sana inawakuta kwa sababu ni hayo mambo ambayo yamejificha. Hilo kweli ndio.
Na kuna watu pia na wewe umeshawahi kumsaidia mtu ambaye anahitaji mali ya namna hiyo labda?
Nishasaidia watu wengi sana lakini siwezi kuwataja. Wengine wao ni maarufu hivyo.
Okay.
Ndio.
Na kuna wengine ambao umewasaidia labda wakashindwa masharti, mwisho wa siku yakawatokea puani,
Ni mmoja ambaye alishindwa, ni mmoja.
ilikuwaje huyo naye?
Yule alikuwa ni mtu wa mahusiano. Kuna dawa nilimpatia, aliomba kwamba aende akamtengenezee mpenzi wake. Baada ya kumpa tule tu dawa, yeye akatudharau, akatuona kama tudogo sana. Basi mimi nilivyoona kama kadharau, kaona tudogo sana, nikaona yani mimi sijui yani sijui alinifikiriaje. Nilimuongezea ile dawa kama yeye alivyotaka, akatoka anacheka amelizika, akaenda akamwekea yule mpenzi wake yote. Sio kile kipimo mimi ambacho nilimpatia. Kwa hiyo yani yule mwanamke akawa hataki hata aende kazini, yeye akitaka kwenda sehemu anamshika. Yani ni hivyo tu. Mbona alihojiwaga hadi kuhojiwa? Lakini yeye ni mtu wa Mwanza, alihojiwaga hadi kuhojiwa kwamba mimi nilipewa dawa hii hapa Bariadi Gambosh na dada mmoja anaitwa Doto. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kukawa hakuna msaada tena kuweza kupunguza, kwa sababu mimi najua kutoa, mtu kaja anahitaji, mimi nampatia, kupunguza siwezi.
Kwa hiyo
Yaani ukija kwangu mimi unahitaji mafanikio, mimi siwezi kukupa dawa ya kuoga.
Kwa hiyo
Yaani hata kama ni hao watu wengine wanakwenda sehemu wanaomba mafanikio eti upewe dawa ya kuoga, hapana, hapo umedanganywa. Yaani hapo ni masharti. Umekubali sawa, na mafanikio utayapata tena makubwa tu. Ni
ila ukiona umepewa dawa ya kuoga basi wewe muongo, tapeli.
huyo muongo. Sasa umekwenda kwa mtu kuomba mafanikio anakupa dawa ya kuoga wapi na wapi? Umeenda kusafisha nyota au
Kwa hiyo mtu kumbe ukienda kwa mganga akikupatia dawa ya mafanikio ya kuoga.
anakuchelewesha tu huyo.
Kwa hiyo wewe mtu hapa akija anahitaji mali, ndani ya siku ngapi anaweza akaanza kupata pesa?
Yaani sio ndani ya siku ngapi nitampeleka kwenye kile chumba cha siri. Akienda akisikilizana nao wakielewana kama vitu ambavyo wao wataviomba hivyo. Ni wao wenyewe sasa.
Yani hapo ni uhakika.
Ni uhakika, ni uhakika ndio. Yaani yeye afuate tu masharti.
Bana we, na ujasiri huu wa kupokea hii mikoba, kwa sababu umesema ulirithishwa, ujasiri huu wa kupokea hii mikoba ulitokana na nini? Manake kazi ngumu, alafu nyoka unakaa naye ofisini, ujasiri huu ulitoa wapi?
Ndio. Yaani mimi nimezaliwa kwenye familia ya kiganga. Bibi yangu mimi baba yake yeye mzazi alikuwa ni mganga vibaya mno. Na bibi alirisishwa na baba yake mzazi. Baada ya hapo sisi tuko mapacha, kuna wa kike na wa kiume. Wa kike ambaye ni mimi Doto, na wa kiume yupo Tabora anatibia huko Kurwa kaka yangu. Kwa hiyo sisi tulirisishwa na bibi yetu. Kwenye tumbo la mama yetu tupo watoto 12 ambao akiwemo wa kiume mmoja ambaye ndo kaka yangu huyo, na wengine wote 9 au 8 au si 9 au ndio hivyo, hao wote na wenyewe pia hawakurisishwa chochote kile, ila mimi na kaka yangu ndio tuliorisishwa na bibi yetu, yupo mpaka sasa hivi yupo hai.
Yeah. Na kwa upande wako labda haujajutia kuwa kwenye hii kazi?
Siwezi kujutia kwa sababu nimezaliwa nimekuta, yani nimezaliwa nimekuta, yani kila kinachoendelea, yani vyote. Kama mlikuwaga mnasikiaga gambo misukule sijui manini manini, hayo sisi tumeyaona sana na tumeishi nayo sana. Sasa nijutie nini? Sasa nilishazoea.
Ulishazoea.
Ndio.
Na ikitokea bibi yako anakwambia bana, hii kazi bana nataka nimpe mtu mwingine, wewe upumzike kidogo, uko tayari?
Hawana kalama, sisi ndo tuna kalama wawili. Ndio.
Anasema uganga wako bana nataka nimuuzie mtu mwingine nipate hela.
Hasa uganga hauuzwi. Yaani ukiona mtu kauziwa uganga huyo ni tapeli. Uganga gani unauziwa? Yaani wewe umeuziwa tu, yani umeuziwa tu, yani umepewa tu. Sasa kuna vile ile nguvu ile ya ndani hauna. Maana mganga kweli kuna kanguvu ambako anakatumia. Aidha ufike sehemu upotelee tu, unajua una jambo lako nini, huna hivyo vyote.
Okay.
Yaani huna hata ukiambiwa fanya hivi, yani huna chochote. Sasa hapana.
Unakuwa mweupe.
Hamnaga uganga wa kuuziwa, au ni waongo.
Hongera sana. Mimi nikajua labda uganga wako labda ulipewa tu kwamba unaenda sehemu una
Kaka, mimi nimelisishwa kabisa kwa sababu mimi mpaka mama yangu aligombana na mama mkwe wake ambaye ni bibi yetu kwa sababu ya hayo hayo mambo. Bibi yetu sisi alikuwa ni mtu wa hayo mambo sana, lakini mama yetu mzazi alikuwa ni mtu wa dini. Kwa hiyo vikawa ni vitu viwili tofauti, mpaka mama ikampelekea akaondoka akaenda kuishi huko mbali.
yeah.
Ndiyo Chato, mama yangu mimi mzazi yupo Chato na baadhi ya madada zangu wapo Chato. Ila sisi ndo tulibakia mikononi mwa bibi yetu.
Na ndo mkarithishwa.
Kwa sababu ya haya mambo. Kwa hiyo yani ukiniambia sijui nijutie, yani sijutii chochote. Kwanza najisikia raha mno nikiwa na hivi vitu, kwa sababu nina uwezo wa kufanya lolote lile, yani ninao uwezo wa kufanya lolote lile.
Unalala.
Alafu tena huku nacheka na uwezo kaamini. Kwa hiyo yani najisikia amani sana nikiwa na hivi vitu, kwa sababu sizuru mtu, sizuru watu, nafanya vitu vizuri. Ni hivyo, na niwaambie tu, mganga na mchawi ni vitu viwili tofauti. Mchawi ni mtu ambaye hafanikiwi kwanza katika maisha yake, kwa sababu mchawi yeye yupo kwa sababu ya kuharibia watu malengo yao, lakini mganga ni rahisi sana ya kuongea hata na Mungu, kwa sababu vile vitu anavyokusaidia wewe ni lazima atataja na jina la Mwenyezi Mungu, na Mungu atamsikia na kile kitu kitafanikiwa. Ni hivyo tu.
Sasa kuna kitu umeniambia hapa kwamba kila unachokifanya kuna unamtaja na jina la Mwenyezi Mungu bila shaka.
Ndio.
Na tunakuja kuona hapa kwamba unapewa masharti. Kwa mfano kama unahitaji utajiri unapewa masharti maybe labda ya kuua. Sasa Mungu anaruhusu kuua?
Sasa hiyo dhambi ni yeye na Mungu wake, kwangu mimi ehe, yani ndo maana ukaulizwa, hujalazimishwa ila umekuja mwenyewe.
Kwa sababu yuko tayari.
Kwa hiyo ukafikishwa pale ile sehemu kaulizwa unataka kuku, kwa sababu wao hawawezi akalazimisha. Ukishindwa basi nenda, ukiweza sawa, kila kitu utakipata. Dhambi ni yeye na Mungu wake, sio mimi.
Okay.
Ndio.
Manake anaambiwa bana sharti ile. Mimi nikajua ukishaingia tu kwamba
Yaani kama kuna hukumu mbinguni ataenda kuhukumiwa yeye huko huko, lakini mimi mwenyewe mimi sina chochote.
kachagua njia ya shetani.
Hiyo sio njia ya shetani, ni njia nzuri tu.
Kwa sababu inakufanya kufanikiwa.
Unawatoa wasiwasi.
Hapana, siwatoi wasiwasi, naongea tu ule ukweli.
Dada Doto bana, kwa uwezo ulionao, mimi kuna maswali mengi sana najiuliza. Tunaona wewe ni mrembo na unaishi maisha mazuri. By the way, tunaona unajua kuna waganga wengi wanasema anaweza kukusaidia mafanikio, lakini yeye akawa anaishi maisha mabovu. Lakini onyesha mazingira kama umeona maisha mazuri kabisa ambapo yana hadhi kwamba ni mtaalamu anaishi. Tofauti na kwa waganga wengine ambako tumeenda, au sio bana? Kwa hiyo sasa kuna swali moja tu nataka nijiulize kwamba kodi, kwanza kodi hapa unalipa kiasi gani?
Mimi hapa silipi kodi. Hii nyumba nimenunuliwa na Mmarekani ambaye alihitaji mali, nikamsaidia pete, pete ile ikamsaidia. Akaniambia mimi nina majumba yangu nayajenga hapo Dar es Salaam. Nikamwambia sawa. Akaniambia mimi nakupa nyumba yangu moja kama zawadi. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kumalizia toi za madirisha, milango, vile vitu ambavyo nikuta bado, lakini hii nyumba nimezawadiwa kwa sababu ya kazi yangu ni nzuri, nasaidia watu wanafanikiwa. Kwa hiyo hii nyumba nimepewa na mtu ambaye yupo Katari huko. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo nimepewa kama zawadi.
Bana wewe. Bana, hongera sana. Bana, kumbe amepewa zawadi, ni kazi nzuri ambayo amefanya watu wakavutiwa nayo. Na kama kuna mtu anahitaji mafanikio, ana shida yoyote, labda tutajie namba kwanza kabla tujaendelea.
Namba yangu kama wewe ni Mtanzania utaandika 0682 87 17 63. Kama wewe upo Marekani, upo Kenya, uko wapi, utaanza na +2 5 5 alafu 6 alafu 6 82 87 17 63. Hiyo ndo namba ya Dr. Doto.
Sawa sawa, tunakuja. Kuna swali moja nitaka nijiulize kabla tujahamia hapa. Hapa unaishi na shemeji labda?
Hapana, sijaolewa.
Hujaolewa?
Ndio.
Kwa nini tunaona binti mzuri alafu hujaolewa? Inakuwaje?
Mimi mwanaume ndiye naye haruhusiwi kulala na mwanamke mwingine tofauti na mimi. Kwa hiyo mwanaume wangu mimi aliyenilipia mahali, kanilipia ng'ombe kule kijijini, aliyafanya yale mambo na akaadhibiwa, ndio hivyo, hayupo mpaka leo hii duniani.
Alikosea.
Ndio.
Kwa hiyo Doto, mwanaume mkishakubaliana, yani inabidi, manake hata wewe ni hivyo hivyo kwamba hutakiwi kuwa na mwanaume tofauti mpaka leo hujaolewa au
Ndio, sijaolewa ila na mtoto.
na kama mtu anahitaji nafasi sasa, na nafasi iko wazi.
Yaani yeye kama anahitaji yoyote yule aje, lakini asije akalala na mwanamke mwingine wa aina tofauti na mimi, ajue anakufa. Mimi kweli mume wangu alishakufa kabisa, baba wa mtoto wangu, kwa sababu ya hivyo. Yaani wewe kama unajiweza kabisa, una utayari kwamba unataka uwe na Doto, kwa sababu mimi ni mwanamke nimekamilika. Yaani vyote hivyo unaweza usivipata hata huko nje, lakini ukavipata kwangu mimi. Sasa ina nini tena uende mpaka huko? Unaenda kutafuta nini? Kwa hiyo labda utafute kifo tu. Karibu sana.
Bana, karibuni sana ambao hamwezi kutulia. Bana, dawa ya wale watu ambao hawawezi kutulia na mahusiano na mtu mmoja basi iko hapa. Ukiwa naye huyu kama unaweza, ukiwa naye huyu ni huyu huyu. Ukienda kujihusisha na mahusiano na mtu mwingine bana, kitakachokukuta siri yako. Lakini anasema nafasi ipo, kama uko tayari karibu. Sawa, tunakuja kwenye, naziona chupa tatu. Bila shaka nakuta kata ulevi. Hii ni dawa ya nini?
Hii dawa hii kwa wale watu ambao wameasiliwa na mambo ya ulevi, na hii dawa nimetengeneza mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nadhani hakuna mganga kwa hapa Dar es Salaam ambaye alishaonyesha vitu kama hivi na kuna picha yake, ni mimi tu. Kwa hiyo kwa wale wengine ambao mnahitaji hizi dawa, msije mkakutana na watu ambao sio, mkapewa madude ambao myaelewi. Hii ni dawa yangu nimetengeneza mwenyewe na ina picha yangu. Ni dawa ambayo imeandikwa kata ulevi, na hii dawa ukinywa kweli huwezi kutamani pombe tena katika maisha yako.
Na inauzwaje kwa mfano kama mtu anahitaji ya kukata ulevi?
Yeye anakuja tu, mimi namnywesha, bei siwezi kutaja.
Lakini tunaona kuna nyingine hapa nayo pia ina picha yako.
Hii nimeandika mvuto wa mapenzi. Hii ni dawa ambayo inayokufanya kupendwa, kusikilizwa, kuheshimika katika mahusiano ama ndoa ama mahusiano ya kimapenzi. Umeelewa? Dawa hii kwa watoto wa kike akija kwangu mimi, hata mtoto wa kiume pia ni dawa nzuri, inakufanya kuwa na mvuto mzuri kwa watu, uonekane vizuri, upendwe, inaondoa mamikosi, inaondoa mabalaa ya aina yoyote. Na pia kwa mtoto wa kike anaruhusiwa kushika tudogo, anaweka kwenye sehemu zake za asili kama anataka mwanaume amng'ang'anie.
Bana, kwa hiyo mtoto wa kike akiweka sehemu zake za siri, basi mwanaume atakaenda naye hapo, huyo mwanaume achomoi.
Ndio hivyo.
Na umeshawasaidia watu hivyo.
Wengi sana.
Na wanasemaje baada ya kwenda huko?
Hasa sana zinaenda Marekani kwa sababu kwa hapa kwa Watanzania sisi wengi wao wanapenda sana kuongea sana, mara muda wote wako malaivu, watu wanatapeliwa, watu wanalia, watu wanakuja dada Doto tusaidie. Kwa hiyo mimi yani nikisaidia mtu mmoja ujue ataniletea watu zaidi ya 20 na wale 20 nao tena wataleta tena zaidi ya 20 20 kila mmoja. Kwa hiyo mimi vitu vyangu vinatembea, yani sinaga yani muda si wa kuingia malive live, sinaga huo muda. Kwa hiyo vitu vyangu mimi vinatembea vyenyewe.
Tunaona hata live kwenye uingiaji, followers unazowachache.
Siingiagi mimi live. Ndio mimi sio mtu wa mitandaoni, vitu vyangu vinatembea vyenyewe.
Bana, hii sasa ya nini?
Hii sasa kwa mwanaume ambaye anajijua kuwa na uume mdogo, anataka awe na uume mkubwa kama hivi unavyoona, kweli atakuwa hivyo.
Mimi nahitaji.
Haina shida, unaipata. Imeandikwa kabisa, mapenzi na pesa, kipi kinakunyima usingizi? Basi kutana na hii kiboko ya ndoa. Ni dawa ambayo inayokufanya nguvu za kiume kuongezeka kwa kasi ya ajabu zaidi.
Bana, na kameramani wangu bana anawaga ananiambia bana naye ana changamoto hiyo.
Haina shida, dawa ipo, anakuja tu anakunywa.
Kameramani
Ila sasa mimi usije kuniambia dada Doto aiza imekuwa na nilii kupitiliza au nimekuwa na manguvu mengi, hivyo tu mimi usije ukaniambia.
nguvu sio shida ila
Yaani mimi nikikupatia nakupa kwa sababu unaviona hivi hapa ni vidogo. Mwenyewe nimetengeneza mimi mwenyewe naijua balaa lake. Kwa hiyo ukija hapa hivi mimi nionyeshe kuwa wewe una size gani ili nijue na kupimia vipi. Maana kuna wengine hawanywi hii yote. Anakunywa nusu hii nusu atakunywa tena mwingine mwenye maumbile kama ya kwake. Ila kama unajijua na maumbile madogo alafu nguvu nyingi hauna, kwa hiyo unaruhusiwa kunywa kaka chupa kote na dozi yake ni mara moja tu, haurudii tena. Ndio.
Dokta, umetuambia kwamba hapo mtu akija na kuonyesha saizi yake ili ujue kwamba anatakiwa kutumia dawa kiasi gani.
Ndio, mbona naonyeshagwa tu.
Ah, dokta.
Ndio naonyeshwa. Sasa una shida utafanya nini sasa? Lazima uonyeshe.
Kwa anaonyesha sehemu zake za siri ili ujue maumbile yake yakoje, ili ujue
Nijue nampimiaje.
na kuna namna ya kuchukua vipimo labda ili ujue.
Amna cha vipimo, si nimeona tu basi.
Nikajua labda kuna table,
Hamna.
kuna kauzi ambako unapima kwamba urefu wake ukoje.
Hamna, yani hamna. Yani yeye kama anajijua nako kadogo, alafu akana nguvu nyingi, akifanya mara moja tu ana hamu tena, kwa hiyo nitampa hiyo chupa yote hii.
Ukiona tu hapo akinywa hapo moto motoni.
Yani anafanya kabisa.
Bana, hongera sana. Na pia hii mtu akihitaji hata kama yuko nje Marekani, Kenya,
Natuma, yani tena vitu vyangu vinatembea sana kwa Marekani, wao kwa wao, yani wanaambizana wao kwa wao. Mimi vitu vyangu vinatembea mno Marekani, na muda sio mrefu naweza nikasafiri na mimi pia.
ukaenda Marekani.
Ndio.
Ah, Doto tutakumisi bwana.
Hamna, sintarudi.
Utarudi. Haya, bana we kama una ukuni wako wewe ni upo kiduchu, basi unachukua hii hapa. Hii hapa itakufanya wewe ukaheshimike huko utakakokwenda, lakini pia mvuto wa mapenzi na kadhalika huko hapo. Lakini tunakuja kuzungumzia hii chupa ambayo unaiona hapa, mpaka mimi kuigusa nimeogopa, nikauliza kwanza. Tunaona imefungwa na uzi. Hivi vijiti vimefungwa na uzi. Baada ya kufungwa na uzi, kameramani sogea kidogo watu waone. Hii ni chupa mtazamaji, hii ni chupa ambayo huwezi ukafanya usanii wowote, lakini dokta hapa anayo, Dokta Doto, ambapo tunatamani tuulize kwanza, hivi vilivyopo humu ndani ni vitu gani?
Hivi ni vijiti. Yaani hii kifupi siwezi nikaelezea hivi ni vijiti vya nini, ila kwa kifupi kazi yake nitakwambia. Chupa hii ipo kwa sababu moja. Unajua wewe ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume, una mpenzi wako ama una mtu au mama, yani au una bosi wako. Yani una mtu yeyote yule ambaye anakunyima amani ya moyo wewe, alafu pale pale anapokunyima amani ya moyo wewe ndipo moyo wako ulipolalia. Kwa hiyo mimi hii chupa hii tunaitumia kwa sababu ya kumfunga mtu. Umeelewa? Aidha ni mwanaume, mwanamke ambaye anakusumbua katika mahusiano, unamfunga, unamuingiza humu kwenye chupa, na usiniulize tunamuingizaje. Kwa hiyo ndio hivyo. Hii chupa ikishafungwa utakabidhiwa na iko sealed mpaka huku juu huku.
Manake
Umeelewa? Hii chupa ikishafungwa utaelekezwa kama utaenda kuichimbia sehemu, utaenda kuichimbia ambapo mtu yoyote yule hawezi kuipata. Kwa hiyo ndio itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
sasa sawa, kuna kitu kina
Una maagano yako na nyumba yako unasumbuliwa usiku ulali, pia na hizi chupa zinatumika kwamba yoyote yule mbaya atakayekuja kwenye nyumba yangu adondokee humu kwenye hii chupa. Alafu wewe ukishaona hivyo tayari kuna vitu humu utakuwa unaona vinakuja kama vichenga chenga fulani hivi, ujue wale ndo wale wale. Utaenda kuifukia afu na wao pia watapotezwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hiyo chupa inatumika hivyo.
Sasa mimi swali ninalojiuliza, huwa unatumika utaalamu gani katika kuweka hivi vitu?
Natengeneza mimi mwenyewe na siwezi nikakwambia natengenezaje kwa sababu ni siri.
Na manake sawa unatengeneza, lakini
Chupa hii wewe kuishika ni sawa, lakini hiki kilichomo ndani ukikigusa hivi, ndugu yangu.
tatizo manake hii chupa si za kawaida kabisa ambazo zina vinywaji
Hamna, hiyo sio ya vinywaji.
zinapatikana wapi hizi?
Kwani wewe umeona hapo imeandikwa hapo kinywaji?
Hamna, sioni, hamna sehemu ya kinywaji.
Sasa
Zinapatikana wapi? Unajua na mimi nataka nikajaribu,
yaani hiyo sasa, hayo ni mambo ya asili za watu.
nikijua hapa sije nikashindwa kuamka.
Hamna, atakuwa mku utaamka.
Sawa, lakini bana, kama kuna mtu anafahamu namna gani ya kuviweka hivi, naomba jamani anielekeze na mimi niende huko Mkuranga huko nikajaribu kuwatibia watu, maana nikijua, najua tu nikienda na hii nikiwaambia mimi mganga kutoka Bariadi mdogo wake na Doto wataniamini. Kwa hiyo hongera sana. Na una kitu gani cha kuambia watu ambao hawaamini kuhusiana na wataalamu au waganga walioko hapa Tanzania? Kwa sababu tasnia yenu sasa hivi ni kama imechafuka kidogo. Kuna waganga wanatufuana msibani, kuna waganga wanafanya nini. Kwa hiyo mmekuwa katika sehemu ambayo hamuaminiki sana, na wanaowavunjia uaminifu ni watu wachache ambao hawana taaluma na hii kazi. Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao walioko Tanzania ambao hawaamini waganga walioko hapa nchini?
Yaani kama kina nani hao ambao wamegombana, yani
Kuna watu hapa bwana, kuna watu hapa katikati.
sasa wewe unadhania wewe ni mganga kabisa, unajiamini, una karama zako kabisa, utaendaje kugombana na mganga mwenzako? Yaani kwanza waganga kwa waganga mnaanzaje kugombana? Yaani hapo ujue siwezi kuelezea sana, ila mimi ndio hivyo tu kifupi.
Na manake kunaweza kawa manake nguzo kubwa ya uganga huwezi kutakiwa kuwa mkorofi, eh?
Yaani kwanza mganga mwenyewe hata mtu unapomzuru, yaani mpaka nakosa lionekane kweli huyu mtu kakukosea. Na wala mganga ambaye ana akili zake zote timamu hawezi akagombana wala kutukanana na mganga mwenzie au mtu wa aina yoyote.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu mganga ni sawa na Mungu, nimekwambia na mara ya kwanza. Kwa hiyo wewe, yani wewe unakutana tu na mtu aiza akakukosea kitu fulani, wewe uanze kugombana naye, yani ni kitu ambacho hakipo. Yani mganga kabisa anayejiamini, mtoto ambaye amerisishwa kabisa kutoka kwa wazazi wake, hawezi akafanya hivyo vitu. Yani hawezi akafanya hivyo vitu.
I say. Kwa hiyo
Kwanza hata muda wa kujibishana tu hana.
hana
Kwa sababu kichwa chake kina mambo mengi, yani umebeba roho za watu nyingi, umebeba manafsi ya watu mengi. Yani sio kwamba inamaanisha kwamba ameshakufa, hapana. Yani una vitu vingi vipo kichwani, watu wengi wanakutegemea wewe ndo kama Mungu wao.
sahihi, sahihi.
Unaanzaje sasa muda wa kujibishana na mtu? Yani hapo jua hamna kitu hapo, ila ni usanii tu unaotumika ili watu wafike level za juu.
Usanii. Tunaona una wateja wengi sana lakini sio mtu wa mitandaoni. Siri ni nini?
Yaani siri ni kwamba wewe umekuja hapa kwangu mimi, ukahitaji kitu nikakupatia kwa mkono wangu, ukaenda ukakitumia. Kila kitu wewe ukipata mafanikio, kuna wale watu wako wa karibu, huwezi kuacha kuwaambia, utawaambia na wale wale tena watajiambia. Yaani hivyo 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 vitu vyangu vinatembea hivyo hivyo.
Na natamani nijue kwamba utaalamu wako wa kumwangalia mtu matatizo yake huwa unatumia utaalamu gani, kwamba akutajie jina unaenda kuongea na wazee wanakuambia huyu ana shida gani, au akikutajia jina hapo kwa hapo unaweza ukafahamu huyu ana shida gani, au hata kwa kumtazama mtu unaweza ukajua huyu ana changamoto gani.
Ndio.
Utaalamu wako ukoje?
Akiwa mbali nitatumia jina lake na jina la mamake. Pia situmii haya mavioo haya wanaotumia mavioo. Mimi na chungu changu kabisa maalum ambacho nilipewa na bibi na maji yake. Umeelewa? Kwa hiyo lile jina mimi akisha niambia mimi kuna sehemu ambapo nitaandika, nitaweka mle. Nikishaweka nitaonyeshwa kila kitu, nitamwambia kama yuko mbali. Ila kama yupo karibu, ana uvumilivu, ana uhitaji wa kujua kuliko ni mtu namwambia tu jina mara moja nakwambia wewe ni mtu wa hivi na hivi. Jamani, hapo kuna usanii wangu unatumika, kwa hiyo muwe makini sana.
Uongo.
Umeelewa? Yaani mtu akishasema mimi naomba nitazamie nyota yangu, kama yuko hapa hapa Tanzania niliyopo mimi, lazima na yeye akiwa karibu ataona kila kitu.
Na yeye anaweza akaona kabisa.
Anaona ndio, sasa si ni chungu na mpaka dawa anaona, lakini kama nikiona ni makubwa alionayo siwezi nikamuonyesha, nitamwambia tu kama kumwambia. Kwa sababu kuna watu wengine wanaga vifua, yani kwa mfano anamuona adui yake huyu hapa na kweli ile siku ilikuwaga hivi na hivi, yani anajionea yeye bila mimi kumwambia, alafu anakwenda kule kule anaenda kufanya vitu ambavyo kwa hiyo ndo maana ramli zinakuwa zinapigwa marufuku kwa sababu ya hayo mambo.
He.
Ila nikisha kutizama na akili zako zote timamu, nitakupaka dawa, nitakuonyesha kila kitu utakiona na utajua utajikinga vipi na wale maadui zako.
Yeah. Kwa mfano mimi hapa nataka kuwa mganga, nataka kuwa mganga. Kwanza kwa upande wangu mimi kama unavyonifahamu, nitaweza kweli?
Labda hapo utumie tu utapeli wa kutapeli watu kama wale watu wengine ili maisha yako yafike mbali, kwa sababu wewe ni mtu eti umeamka tu umetoka kula ugali huko unasema mimi nataka niwe mganga. Ni kitu ambacho hakipo. Yani sisi tumerisishwa na mabibi zetu kabisa. Yani ulizeni mtu yote Gamboshi nasifikaje, utaambiwa. Sasa sisi ndo watoto wa Gamboshi. Yani wewe jiulize, umeme umeanza miaka mingi, lakini kwetu umeme bado. Hebu jiulize, yani mpaka watu tu wale waweka nguzo wanaogopa.
Bado.
Hivi wewe ni mtu yani kile kijiji ni kijiji ambacho ni hatari, na sisi tumerisishwa na mabibi zetu. Umeelewa?
Kwa hiyo uganga mpaka ulisishwe kumbe.
Yaani uganga wa kweli umerisishwa, yani umelisi vikoba ukapewa. Wewe ni mtu fulani umechaguliwa, utapewa namba. Tuna namba zetu ambazo ni za asili, hamna mtu wa kawaida anaweza akaiona, mpaka mganga yule wa kweli ndo ataiona ile namba.
Kwa hiyo waganga kumbe wana namba. Kwa mfano kama hao wauni wana 45 32, kwa hiyo hata nyinyi pia.
Hao ni watu ambao wanatumia uhuni kama ulivyosema, umeelewa? Ni watu ambao wanatumia usanii, umeelewa, ili kutengeneza pesa.
Nikajua hata waganga kuna 45, 42.
Hapana, yani sio hivyo, tuna namba, yani zile namba zina, yani ni namba, yani wewe elewa namba.
Au sio? Eh bana, tulikuwa na Dr. Doto huyo ambapo kanieleza makubwa kwelikweli, mpaka mimi mwenyewe nikaogopa. Lakini tunaona hizi zina kazi gani?
Aidha kama na kuosha mwili wako, nitatumia hii ndio kukuondolea mamikosi yako hivyo.
Ndo jamani, kama una nuksi, mikosi kazini, hukubaliki, hauheshimiki vizuri, basi unaweza ukamwona Dada Doto hapa akaja kukusaidia. Lakini pia usisahau kumfollow pale TikTok, anatumia Dr. Doto, japokuwa hana vitu vingi sana, lakini ukimwona tu hiyo sura utaitambua. Lakini ukishindwa kumtambua unaweza ukachukua hata dawa hizi hapa ambazo ukinunua, lakini sidhani kama inaweza ikawa bei kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye anawasaidia. Umeona picha yake hiyo hapo, kwa ukienda pale TikTok utaiona, lakini tunaona maajabu yake hapa. Mganga wa kweli bana, tukute hata vitu kama hivi, sio ofisini kwako hakueleweki, hakuna vitu vya kutisha. Kuna mganga mmoja bana, ulishawahi kusikia manyaunyau,
Simjui kwani yupoje?
kimbunga na kimbunga. Kwa hiyo
Yaani ana kimbunga gani?
ana kimbunga, yani ana kamzimu ambako ni kakimbunga hako, kwamba hata hapa ukimzungumzia vibaya basi akikatuma hako kakimbunga lazima uchanganyikiwe.
Kwa kweli sifahamu kwa sababu ni mtu ambaye simjui. Kwa hiyo siwezi kuongelea mambo yake.
Hujawahi kusikia stori za kimbunga?
Nasikia tu watu wengi wengi wanasema da kuna waganga matapeli, baadhi ya watu wengi wao wanaokuja hapa kwangu mimi mpaka natajwaga na majina ya baadhi ya watu. Kwa hiyo siwezi kuyataja hapa, yani siwezi kuyataja, yani siwezi tu kuyataja, siwezi kumzungumzia mtu. Mimi naamini vitu vyangu, kama umekwenda kwake hujafanikiwa, njoo kwa Dr. Doto utasaidiwa. Na wewe kama upo Katoro, upo Geita, upo Shinyanga, kutana na duka langu lipo Mwanza Kisesa kona ya Kayenzi. Utakutana picha yangu kama picha iliyopo kwenye dawa yangu hiyo na namba zangu za simu hizo. Kama uko Bariadi, uko Shinyanga, duka langu liko Bariadi mjini, mnada wa ng'ombe. Kwa hiyo jamani, karibuni sana nyie ambao mpo karibu karibu hapo, unaweza kauliza na jina langu linajulikana vibaya mno. Yaani wewe ukifika tu Bariadi uliza Dr.
Kweli.
Doto, yani Doto Doto. Kama hutopelekwa nyumbani kwa bibi yangu Gamboshi, basi utaelekezwa kwenye maduka yangu. Kwa hiyo ndio hivyo jamani.
Turudie namba yako mara ya mwisho.
Namba yangu anza na +244 55 alafu 6 82 87 17 63.
55 kwa watu ambao wako nje, lakini waliopo Bongo.
Walioko Bongo basi waandike 06 82 87 17 63.
Kuna utofauti gani kati ya wateja walioko Marekani na waliopo Tanzania?
Kwanza Wamarekani wamenyooka, hawataki vitu vya hivi hivi hivi, yani hawataki mtu mwenye tantalila nyingi. Umeelewa? Yani Wamarekani wamenyoka, ikwambia nahitaji mali, ukimpa masharti akiyaweza, yani pale pale kitu kinatokea.
Wabongo
Na pale mimi haunipi gharama, umeelewa? Wewe pale kile kitu ambacho utakwenda ukipata, wewe zile pesa ambazo utazishika kwa mikono yako ukaamua kunitolea mimi kama zawadi, basi mimi nitapokea hivyo hivyo.
na wateja wa Tanzania hapa
Sawa. Wateja wa Tanzania, yani Mtanzania na Marekani vitu viwili tofauti kwa kweli jamani.
nasikia ni wasumbufu.
Yani mbongo na wa Marekani vitu viwili tofauti. Wa Marekani wamenyoka, hawataki mambo mengi. Yaani Mtanzania ni rahisi sana hata kwa kutapeliwa kwa sababu anapenda zile tantalila nyingi. Yaani anapenda vile vitisho vitisho, maneno maneno mengi. Yaani ndio maana Tanzania wengi hivyo tu ndivyo vitu ambavyo vinafanya mpaka watu wengi wanafeli sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bana, ndugu zangu ambao mi najua Mkuranga huko hamna waganga, kwa hiyo Mkuranga, Mwanambaya, sijui Kisemvule huko bana, Nitaomba chupa moja hapa kwa Doto, afu nitavaa vitambaa hivi, najua viko maduka ya asili kule, takuja huko bana tuweze niweze kuwahudumia. Nikikuta wewe bana umeng'ang'ania siku ya kwanza umekuja, siku ya pili nimekutapeli unarudi, basi utakavyofuata siku ya tatu, basi chale zake ni ndani ya macho, wewe mwenyewe utaingia mitini. Kwa hiyo Doto, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Labda kingine ambacho ulitamani watu wanaokutazama wajue kitu gani?
Mimi tu watu wawe na imani tu, wakiwa na mimi wawe na imani. Mimi sina kingine cha kuambia, wawe na imani tu na Dr. Doto, kwa Dr. Doto anaweza kuwatolea matatizo yao hao walionayo, kwa sababu watu wengi jamani wana mikosi mingi, yani wana mikosi mingi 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 mingi.
Unanigusa aweze kunizuru.
Hamna. Kwa ndio hivyo jamani, watu tu wawe na imani. Mimi sina kingine cha kuongezea. Pia wawe makini, kwa sababu waganga wameshakuwa ni wengi sana, wengi wao wote jamani, watu wanatapeliwa, watu wanakuja hapa Dr. Doto, kuna mtu fulani yani natajua jina kabisa, yani ni mtu ambaye ni uweza hata ukamzungumzia kwa kweli jamani, yani ni aibu, umeelewa?
Na ungekuwa na heshima na mheshimu.
Kwa hiyo ni hivyo tu, yani kila mtu na nafasi yake kwenye haya maisha. Kwa hiyo kama yeye ameamua kufanya hivyo, mtu anamliza, mtu kalia machozi kwa sababu ya zile pesa zake zote, kwa kweli ni kitu ambacho sio kizuri. Hata yeye mwenyewe huyo mtu akisikia hivi mimi naongea na atajijua tu kwa ni mimi hapa, kwa sababu ni mtu ambaye kidogo jina lake linajulikana sana, umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini sio kimbunga. Akikusikia.
Sijasema mimi kimbunga, sijasema mimi sijui ndo kimbunga huyo, sijasema.
Akikusikia.
So mimi mwenyewe da hapa na miezi 3, kwa hiyo sijawajua hata kina kimbunga unao waongelea.
Bana, nadhani hawa ambao wametoka mkoani wamekuja hapa, mganga ambaye tunamfahamu kwa muda mrefu ni Manyaunyau. Kwa hiyo Manyaunyau, nitaendelea kukupa heshima zako, lakini pia akina Tazi Genius tunawategemea sana kwenye tasnia hii ya uganga, bila kumsahau Jabili. Unajua kuna mtu mwingine jina linakuwa dogo lakini kazi yake ni kazi kubwa. Jabili naye yuko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kama una shida basi unaweza ukamwona Doto, nadhani namba yake ametaja, pia utachukua kwenye skrini yako hapo utamcheki. Jina langu naitwa Lupyana Classic, lakini bila kusahau huu mzigo lazima niondoke nao na wateja wangu huko, kwa hiyo lazima niende nikawahudumie bana. Na kutisha tisha nalo ili kwamba usipotoa hela nitakufunga huko. Kwa hiyo lazima hela itoke. Bana, nakushukuru sana. Jina langu naitwa Lupyana Classic, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante.